Hali halisi ya soko la ajira kwa vijana wetu haiko vizuri kama ambavyo ripoti hii inavyoonyesha. Kwa hiyo kuna haja ya kufanya juhudi za makusudi sana kuweza kuliangalia jambo hili ili kuweza kulipatia mwarobaini wake. Na hata zile program ambazo tunazifanya kupitia kwenye wizara yetu, program ya NEET, program ya apprenticeship, ikiwemo kutanua wigo wa kuongeza idadi ya watu ambao wanashiriki katika zile program, kwa sababu tumeona athari yake chanya ni kubwa. Hivi karibuni tumegraduate wanafunzi 96 kwenye program ya NEET ambao tulishirikiana na wenzetu wa JKU, na wale vijana tuliwajengea mazingira ya wao kuweza kwenda kujiajiri, na asilimia 80 ya vijana baada ya kufanya ile graduation tayari walikuwa wana shughuli ambazo wameshajiandaa kwenda kuzitekeleza. Kwa hiyo ni program ambazo zinafanya kazi. Tukiweza kutanua wigo, kuziongezea mafungu ya bajeti, lakini vile vile kuongeza idadi ya wanafunzi, nadhani tutakuweza kwenda kupunguza hii asilimia ambayo tumeipokea katika taarifa yetu hii ya leo. Lakini zaidi katika swala la elimu, wakati tulipokuwa tunafanya majadiliano hapa tulisema kwamba hebu tuangalie mazingira ya kuwaekea vijana wetu, sio tu ya kuwapa elimu ya kuweza kuajirika, lakini kuwawezesha ama kuwapa elimu ya wao wenyewe kuweza kwenda kujiajiri. Na fakta kubwa ambayo tuliangalia hasa kwa upande wa visiwa vyetu hapa vya Zanzibar ni ile confidence ama mtu kujiamini. Anaweza kaa na uwezo lakini hajui kama ana uwezo. Kwa hiyo hata katika mitaala yetu sasa kuna haja ya kuangalia namna gani tunaweza tuka introduce elimu za kumjengea mtu kujiamini, kumjengea confidence ili aweze kuchukua maamuzi magumu kama haya ya kuweza kwenda kujiajiri mwenyewe bila ya kuangalia kwenye serikali ama sekta binafsi. Nyingine ambayo imenitisha hapa ni ile asilimia 40 ya vijana wetu wa kike ambao hawafanyi kazi. Kwa hiyo hii mtakwimu mkuu, hebu tusaidie. Hawa ni asilimia 40 ambao wana uwezo wa kufanya kazi lakini hawafanyi kazi, wanawake. Nadhani inafikirisha sana kwamba almost asilimia 50 ya nguvu kazi ya taifa hili kwa wanawake haifanyi kazi. Kila mmoja wetu amjaribu picha hiyo. Almost asilimia 50 ya nguvu kazi ya taifa hii kwa upande wa wanawake wenye uwezo wa kufanya kazi sasa hivi hawafanyi kazi. Ni kiasi gani ambacho tunapoteza kama taifa kuto kuitumia rasilimali hiyo? Maana hiyo ni rasilimali. Nguvu kazi ambayo inaweza kufanya kazi ni rasilimali ya taifa. Ndio maana kuna masuala ya human capital development. Nchi kama kisiwa unategemea sana nguvu kazi ya watu wako. Singapore wameendelea kwa kuwekeza kwenye human capital. Taiwan human capital, hawana maeneo makubwa kama sisi, lakini wana watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo naomba tukaliangalie hili kwa sababu tumesema kwamba hizi takwimu ni za kwetu sote, sio za serikali peke yake. Kuna wadau hapa mbalimbali, sekta binafsi, mashirika, civil society organizations. Tukashirikiane kwa pamoja tuone sasa namna gani tunawaingiza vijana wetu wa kike katika workforce ili waweze kuchangia katika maendeleo ya taifa letu hili.